Bana, hii hapa ni PHD Media na leo bwana tuna story kali kabisa ya kuweza kukusogezea katika masikio yako, na umekuwa ukifuatilia PHD Media kwa habari mbalimbali ambazo zina uhakika na lakini pia ni habari ambazo zimehakikiwa. Kwa hiyo chochote ambacho unakisikia kutoka PHD Media basi nikwambie tu kwamba ni kitu ambacho kimehakikiwa. Sasa bwana, usiache kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment kile ambacho unakisikia hapa. Story kubwa ambayo tuko nayo leo mjini hapa bwana ni kuhusiana na msanii mkubwa sana. Mimi nitumie lugha ya kusema msanii kwa sababu amekuwa akiwa na mtazamo wa tofauti katika industry ya gospel. Namzungumzia mtumishi wa Mungu GoodluckGozbert ambaye kwa kitambo kirefu cha miezi isiyopungua 5 amekuwa haonekani kwa jambo lolote kupitia mitandaoni, hata pia katika maisha yake ya kawaida amekuwa haonekani kabisa. Sasa baada ya kuonekana katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu Evangelist Joshua Daniel pale Goba RGC, mtumishi wa Mungu bwana ameweza kusema kwamba kile ambacho kilimfanya asiweze kuonekana kwa miezi hiyo yote ni kwa sababu baada tu ya tukio lile la kuchoma gari moto, kuna watu ambao walitokea na kutaka kumdhuru, kutoa uhai wake, japokuwa hakuweza kufafanua ni watu ambao wametumwa na nani na wametokea wapi, lakini mtumishi wa Mungu GoodluckGozbert ameweza kuzungumza haya maneno akiwa katika madhabahu takatifu ya mtumishi wa Mungu Evangelist Joshua pale Goba. Na nikwambie tu kwamba mtumishi wa Mungu hatujajua kama tayari amerudi rasmi au bado ataendelea kurudi mafichoni tena, lakini kwa kuendelea kuitegea sikio PHD Media utakwenda kupata mwendelezo wa story hii kwa uhakika kabisa. Usiache kushare, kusubscribe pamoja na kucomment, bila kusahau kulike. Kipande cha pili cha story hii kinakujia tu punde kutoka sasa.